بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia hifdhu karamati linsani fil islami, kuhifadhi heshima ya mwanadamu katika Uislamu. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faqad nassa al-Qur'anu al-azim ala karamati al-insani lafdhan wa ma'na, hakika imeweka dalili Qur'ani tukufu juu ya heshima ya mwanadamu kwa matamshi na maana. Qala jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumewatukuza watu wa kizazi cha Adam kwa kuwapa akili na kwa kuwapelekea mitume. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukawadhalilishia tukawafanyia rahisi na wepesi vitu vyote vilivyopo ndani ya dunia au ulimwengu. Nchi kavu Allah subhanahu wa ta'ala katudhalilishia wanyama hawa, ikawa ni vipando tunavipanda, tunakwenda sehemu tunazotaka. Na kwenye bahari vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amedhalilisha vyombo ambavyo vinatubeba Tunakwenda sehemu zozote tunazozitaka wanadamu. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku wanadamu vyakula vizuri vizuri au vilaji vizuri vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukamfanya bora mwanadamu kuliko viumbe vyote katika dunia hii. Hii ni Suratul Isra aya nambari 70. Wa min suwari hifdhi karamati linsani fil islami, na miongoni mwa mifano ya kuhifadhi heshima ya mwanadamu ndani ya Uislamu, kauli nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha qatala ahadukum akhahu, pindi anapopigana mmoja wenu na ndugu yake, faliyajtanibil wajha, na ajiepushe na uso, na ajitenge na uso. Haina maana maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanaunga mkono watu kupigana. Hapana, hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect, mwanadamu ambaye yuko kamili hakuna katika ulimwengu huu. Kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Inapotokea mathalan mkapishana kauli, mkapishana maneno, wewe na ndugu yako, ikafikia bahati mbaya kwenda kupigana na ndugu yako, Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuambia ujiepushe na kitu kinachoitwa uso. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2612. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qatala ahadukum akhahu, pindi anapopigana mmoja wenu na ndugu yake, fala yaltimanna alwajha, asimpige uso, asijaribu kumgusa kwenye uso ndugu yake huyo Muislamu. Hii inaonyesha ni jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuupa uso heshima ya hali ya juu, amekwenda kumpa mwanadamu heshima ya hali ya juu. Ndiyo maana mtume wake Muhammad ambaye Allah jalla fi ula amemtakasa na kusema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam haongei maneno ambayo ni matamanio ya nafsi yake, bali ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Ndio mtume wake sallallahu alayhi wasallam anasema, pindi Muislamu itakapotokea dharura ya kukosana na ndugu yake, kukosana na jamaa yake, ikafikia mahala kupigana, asijaribu kumpiga sehemu ya uso ndugu yake. Pia hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2612. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 7003. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, naha nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amekataza Mtume rehma na amani zimshukie yeye, an uqubati linsani bima yusiu ila karamatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kumuadhibu mwanadamu kwa adhabu ambayo itampelekea kuharibu heshima yake.
Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo kalikataza kabisa. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha zanat amatu ahadikum, pindi anapozini kijakazi au mtumwa wa kike wa mmoja wenu, fatabayana zinaha, ikabainika na kudhihirika kuzini kwake, yani ima ujauzito ukajitokeza, mtumwa yule akaonekana ana ujauzito na ili hali hajaolewa, au wakaja mashahidi kuthibitisha ya kwamba mtumwa huyu amezini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fal yajlidha alhadda, na amchukulie hukumu mtumwa huyo wa kike. Hukumu hii ya mtumwa wa kike ni ipi? Ambaye mwanamke aliyekwenda kuzini, hukumu yake anatakiwa apigwe mboko 50. Mboko 50. Kwa sababu yule mwanamke ambaye aliyezini na si mtumwa, ambaye hajaolewa, kisheria anatakiwa apigwe mboko 100. Yule mtumwa wa kike adhabu yake itakuwa ni nusu ya yule ambaye kwamba ya mwanamke aliyekuwa huru ambaye kazini. Na hayo ni maneno ya Allah jalla fi ula, yapo katika surati Nisai, sura ya wanawake, aya nambari 25. Utakwenda kuyapata maneno haya kama utataka kueleza vizuri watu wakuelewe insha Allahu taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke huyo anatakiwa apigwe mboko 50, nusu hukumu ya yule mwanamke ambaye aliyezini, ambaye yuko huru. Wala yutharriba alaiha, na wala asimuaibishe, na wala asimfedheheshe, na wala wakati anamchukulia hukumu asifanye jambo ambalo likaweza kushusha heshima ya mwanamke yule. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2234, Muslim kaipokea kwa nambari 1700. Wapenzi katika imani, angalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jinsi gani alivyotoa hukumu kwa yule mwanamke ambaye aliyezini lakini ni mtumwa. Mbali na kuchukuliwa hukumu kisheria, Mtume kasisitiza na kaimiza mwanamke yule asifanyiwe kitu ambacho kitakwenda kumdhalilisha, kitakwenda kumwaibisha, kikatoa heshima yake ya ubinadamu. Hapa nina swali la kizushi. Wakati ule wewe umeibiwa simu ama umeibiwa kifaa chochote, umepata wapi ruhusa ya kumpiga yule mwizi mawe mpaka afe? Umepata wapi ruhusa ya kuweza kumdhalilisha mwizi yule kwa kumchoma tairi mpaka afe? Wapi umetoa? Hali ya kuwa ni binadamu mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ametangulia kusema amemtukuza huyu mwanadamu. Vipi wewe unakwenda kumdhalilisha kiumbe mwenzako kwa sababu ya simu ya 100,000, simu ya 50,000? Anapigwa mawe mtu yule mpaka anakufa mbele yako. Utakwenda kumjibu nini Allah jalla fi'ula? Kwa sababu gani? Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu ambacho mwanadamu anachokifanya kimehifadhiwa kwenye kitabu, kuna daftari maalumu, lazima utakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Lakini ile nafsi kutoka kwake kwa roho, kwa dhulma, lazima Allah jalla fi'ula ende akakuulize bi ayi dhanbin Kutilat, ni kwa dhambi gani nafsi hii mpaka imeuawa? Uislamu umempa heshima sana mwanadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitenge na kujiweka mbali na kila vitendo ambavyo vitakwenda kushusha heshima ya huyu mwanadamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wakadhalika naha nabiyu sallallahu alayhi wasallama, na vile vile amekataza Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asahabahu, masahaba zake, an ihanati linsani, kumdharau huyu mwanadamu, wa khadshi karamatihi, na kudhalilisha na kushusha heshima yake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam birajulin qad shariba, aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja mtu ambaye amekunywa pombe. Qala, Mtume akasema, idribuhu, mpigeni huyo aliyekunywa pombe. Hiyo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema mpigeni huyu mtu ambaye nimeletewa amekunywa pombe. Qala Abu Hurairata, akasema Abu Huraira, faminna dharibu biyadihi, miongoni mwetu kuna yule ambaye alikuwa akimpiga kwa mkono wake, wadharibu binalihi, na miongoni mwetu kuna yule mtu ambaye anampiga kwa viatu vyake, wadharibu bithaubihi, na kuna wengine wanampiga kwa nguo zao. Falamma nsarafa, pindi alipoondoka yule mlevi, qala ba'dhu alqaumi, wakasema baadhi ya watu, akhzaka Allahu, akudhalilishe Mwenyezi Mungu, akufedheheshe Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema, la taqulu hakadha, musiyaseme maneno hayo, la tuinu alaihi shaitana, musimsaidie juu ya ndugu yenu sheitani. Unamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jinsi gani ameweka kipaumbele kuhifadhi na kuchunga heshima ya huyu mwanadamu. Kweli yule mtu ameletwa pale amekunywa pombe, Mtume akatoa hukumu ya kupigwa mtu kama yule kwa sababu ya hukumu yake kwa kunywa pombe kwake. Lakini kunywa pombe kwake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasikia masahaba zake wanasema kudhalilishe Allah, na mufassiruna katika upande wa hadithi wanasema maneno haya aliyasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ndo alikuwa hataki mchezo, lakini alipoyasema maneno yale Mtume sallallahu alayhi wasallama kuilinda heshima ya huyu mwanadamu aliwaambia msimsaidie sheitani juu ya ndugu yenu. Maana yake sheitani ndiye ambaye anajaribu kumdhalilisha na kumdharaulisha huyu kiumbe cha Allah, na nyinyi msiwe miongoni mwa sheitani kuchangia kumdhalilisha ndugu yenu mwanadamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6777. Wanuhiya rajulu, na amekatazwa mwanamume ambaye ni mimi na wewe, antakbihi zaujatihi bilkalami, kumuaibisha mke wake kwa kupitia maneno mabaya, wa an darbi wajhiha, na kumpiga mke yule uso wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mwanamume kumfedhehesha, kumuaibisha mke wake kwa kupitia maneno na kumpiga mke wake usoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo kalikataza. An Muawiyah al-Kushairi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Muawiya radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, Qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Sahaba huyo anauliza, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Qala, akasema Mtume, antutimaha idha ta'imta, ni umlishe mke wako unapokula chakula. Yule mke wako na mke wangu mimi tunatakiwa tuwalishe tunapokula chakula. Maana yake Allah jalla fi ula ametupa riziki, ile riziki unatakiwa ukimbilie kumlisha mke wako. Lakini leo kuna baadhi ya sisi wanaume wanakula mahotelini vyakula wanavyovitaka wao, kisha akirudi nyumbani anamkabidhi mke wake pesa ndogo, kanunue sukuma wiki na unga, wapikie watoto wale, mimi naona siko sawa, naenda kupumzika. Kumbe tayari ashashiba, anaifanya familia yake inadhalilika na kuteseka. Wapo wanaume wa aina hii. Hivi unaweza kuwa na nguvu gani? Unaweza kuwa na ujanja gani? Ukae hotelini unaitisha kuku mzima kama na ugali ama wali, au unaitisha biriani, unakalia, unakula, watoto wako nyumbani haujui wanakula nini, na pengine umeondoka asubuhi hukuacha chochote. Ukimwambia mke wangu nivumilie, angalau nikabangaize bangaize, mchana nitakuja niwaletee chochote. Wewe Allah amekuruzuku, unakaa hotelini unakula, familia yako inaumia njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika haki ya mwanamke juu yetu anasema yule mwanamke tumlishe pindi tunapokuwa tumejaliwa riziki ya chakula. Wataksuha idha ktasaita, na umvishe pindi unapopata uwezo wa mavazi unayovaa. Lakini leo maal asafi shadid, inasikitisha, mwanamke leo kupata nguo mpya ni mtihani. Nguo tangu ameolewa alizochangiwa na familia yake ndizo nguo yuko nazo. Imefikia mahala kajifungua watoto, bado mama yule yuko na madera yamechakaa, yuko na nguo zimechakaa. Kisha alafu unadai unampenda mke wako, na ili hali kule nje kuna mahawara, kuna mpango wa kando, wanakula pesa zako, wanavaa kupitia pesa zako, wanalala kwa kupitia pesa zako, unaidhalilisha familia yako. Hawara yule siku ukianguka kifedha ndiye wa kwanza ambaye anakukimbia, hana mpango na wewe. Yule mke ambaye humwangalii haumtazami ndiye ambaye atakuja kukufuta machozi. Huu ni mtihani mume wangu, fasabrun jamil, kuwa na subra, Allah ataleta riziki. Kumbe unamramba kisogo, kesho ukifanikiwa tena unakuja unawaacha familia yako kama ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wala tadribil wajha, na wala usijaribu kumpiga mke wako uso wake. Wala tuqabbih, na wala usimfedheheshe, wala usimwambie maneno mabaya. Lakini leo maal asafi shadid, mwanamke anapigwa mbele ya watoto wake. Shekhe, mumepishana maneno kidogo, unakosa subra, unakosa hikma, unakwenda kumpiga mke wako mbele ya watoto. Wale watoto unawaonyesha nini? Unawafundisha nini? Ama ndo kuonyesha ya kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia usijaribu kumfedhehesha mke wako wala kumpiga uso wake. Wala tahjur illa fil baiti, na wala usimuhame mke wako isipokuwa utakapomuhama umuhame ukiwa kwenye nyumba yako.
Hapa kidogo napenda kuweka wazi, hakuna mwanamke ambaye aliyenyooka. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia khuliqna min dhilai, wameumbwa kwa kupitia ubavu. Wanawake wale lazima wakosee, wamepinda. Lakini wanapokuwa wamepinda, kuna sheria Allah jalla fi ula ametuwekea. Allah anasema katika sura ya wanawake, Surati Nisa, aya nambari 34, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnaogopea utovu wa heshima na utovu wa adabu kwao, Allah anatupa mwongozo, faidhuhunna, kwanza wapeni mawaidha. Jambo la kwanza, unatakiwa mke wako umpe mawaidha. Ikiwa una nubdhatan min alilmi shar'i, uko na sehemu ndogo ya elimu ya kisheria, jaribu kumlingania mke wako, umfahamishe yapi unayapenda, yapi unayachukia, uwe ayafanye yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula, ayaache ya kumchukiza Allah jalla fi ula. Hakukuelewa, jaribu kutafuta mashehe, kuna maustadha, jaribu kuongea nao, jamani, naomba mumpe mke wangu mawaidha, hali yake ni 1 2 3, hainipendezi. Ukiona mwanamke yule mawaidha hayakufanya kazi kwake, Allah jalla fi ula anasema wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Yani maana yake unatakiwa ujidhalilishe wewe mwanamume, unatakiwa ujifanye duni kwa mkeo ewe mwanamume. Lengo ni kuirekebisha ndoa yako, lengo ni kujaribu kuinyoosha ndoa yako. Unamwacha analala kitandani, wewe unatandika mkeka wako chini, lala pale. Huenda mwanamke yule Allah akamuongoza, akalitambua kosa lake, akashindwa kulala, akateremka, akaja, mume wangu, kitanda ulikinunua kwa fedha zako, nyumba umeijenga kwa pesa zako, leo inakuwaje unanifanya mimi nalala juu ya kitanda, we unalala chini? Hapana, mimi siwezi kulala, naomba mume wangu tukalale kitandani. Huenda hali ile ikamfanya mwanamke akarudi nyuma kidogo. Lakini kama utaona mathalan mwanamke yule hakuelewi, umelala chini mwezi mzima shekhe. Maana kuna watu ambao ni wanawake hawa shekhe, mengine magumegume alomshinda Mtume. Ndio mimi huwa na msemo wangu nasema, sio kila jani unaloliona ni mboga. Kuna majani mengine yanaliwa na wanyama. Na maanisha ya kwamba sio kila mwanamke unaona ni mke. Kuna mwingine ana umbile la kike lakini hafai kuwa mke. Sijui kama mmenielewa hapo. Narudi pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadfar bidhati dini taribat yada, tafuta mwanamke mwenye dini utapata maisha yaliyokuwa bora. Lakini wengi wetu tunarogwa na hawa wanawake wanaopita barabarani hawa. Mtu kaangalia shepu ashakufa. Maana siku hizi vijana wengi wanatafuta figure 8. Nikisema figure 8 vijana wamenielewa. Tuelewana vizuri eh? Chini mashallah yuko na mzigo, juu mashallah kifua kiko sawa, alafu hapa pamebonyea, yani akimuona anasema huyu ndio wakufa naye. Wewe umependa uzuri lakini humjui tabia zake. Uzuri wa sura sio tabia, ndugu yangu. Wengine wanakuambia mimi nataka figure 6. Yaani huku juu kwembamba alafu chini mzigo. Wasemaje? Akitembea 50 50 kwake amekufa ameoza. Bas. Huyo kanunua usingizi shehe. Lakini mwingine akwambia mimi nataka figure 9, juu ka alafu chini kapigwa pasi. Yaani mwili wa simba. Sasa wewe kuangalia dini, vipi utapata maisha mazuri?
Na wakati Mtume anatuambia ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii ni starehe, wa khairu mataiha, na ubora wa starehe ya hii dunia ni nani? Almar'atu saliha, mwanamke mwema, mwanamke mwenye dini. Sasa wakati umelala chini, mwenye dini atakuelewa, atakuja pale akuombe msamaha, mrudi kitandani. Lakini gumegume lilomshinda Mtume lazima ifate hatua nyingine. Sasa hatua gani? Allah anasema wadribuhunna, pigeni. Sio mimi shekhe, anayesema ni Allah. Wadribuhunna, wapigeni. Lakini je, kumpiga unavyotaka wewe? Hapana. Mtume ndiyo mwenye kuitafsiri Qur'ani. Mtume anasema wadribuhunna darban ghaira mubarrihin, wapigeni wanawake hao kipigo ambacho sio cha kuwaumiza, sio kipigo kizito, hapana. Hii ni hadithi sahihi. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7880. Ni hadithi sahihi. Kwa hiyo ikiwa mwanamke yule, njia ya kwanza imefeli, njia ya pili imefeli, njia ya tatu lazima umpige yule mwanamke. Lakini pia ikiwa hakubadilika, sasa umempa mawaidha mtihani, umemuhama kitandani balaa, umempiga anakuwekea mwili kabisa, piga uchoke. Sasa inakuja nambari 35 aya katika surati Nisa, wa in khiftum shiqaqa bainihima. Sasa mkiogopea kwa hao wanandoa wawili kutakuwa na mipasuko, kutakuwa hakuna maelewano, itapelekea hao watu kuachana. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Allah anasema tafuteni mtu ambaye atakuwa ni hakimu upande wa mume na upande wa mke. Sasa hapa zinahusishwa familia. In yurida islaha, lakini ikiwa wanataka sulhu watu wao. Maana kuna watu unaweza kuwajaribu kuweka pamoja, kumbe kila mmoja ana zake. Lakini wakitaka sulhu sasa lazima atafutwe mtu upande wa mke, upande wa mume, watu waje wakae chini wayasuluhishe. Allah anasema yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atatia taufiki na nguvu zake, hawa watu wataelewana tu. Sasa ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itakapotokea mke wako kakukosea heshima, adabu, nidhamu, usijaribu kumpiga uso wake na wala usijaribu kumwambia maneno ya kumfedhehesha, maneno ya kumwaibisha, wala usifanye, na wala usijaribu kumuhama kinyume na nyumba yako. Maana kuna baadhi ya watu wanakuambia, Sheikh, Allah bwana ndiye amesema wahjuruhunna fil madaji, waameni katika malazi. Mimi nalala kwa mama huyu, nakwambia wiki nzima atakaa bila mimi. Wewe mwanamume aliyekamilika hawezi kufanya hivyo, Sheikh. Wewe walala kwa mama wiki nzima, na wajua nani anaingia kwa mke wako wiki nzima? Siyajua haupo. Wiki nzima ile anaweza kumwambia yule aliyekuwa boyfriend wake wa kitambo, bwana lile bwege nazi liko kwa mama yake na mimi ndo nitakavyo, njoo tukumbushiane zama zetu. We unajua unampa adabu, kumbe unampa kiburudisho. We ndo unajitesa bwege wahe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ni mwongozo ambao ametupa kwa wanawake ambao hawana heshima, adabu na nidhamu. Rawahu Abu Daud, utaipata kwa nambari 2142. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1929. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wa min suwari hifdhi karamati linsani, na miongoni mwa njia au za picha ambazo zinazopelekea kuhifadhi na kulinda heshima ya huyu mwanadamu, naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, antashabbuhi bil hayawani, kujifananisha na wanyama, fi baadhi af'ali salati, katika baadhi ya matendo katika sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kulinda heshima ya mwanadamu, kuhifadhi heshima ya huyu mwanadamu, ametukataza kujifananisha na wanyama katika baadhi ya matendo yetu tunaposwali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, i'tadilu fi sujudi, fanyeni usawa katika kusujudu. Wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, na wala asinyooshe mmoja wenu dhiraa zake mbili. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa. Wakati ule umesujudu, watakiwa ufanye usawa wakati wa kusujudu, na wala usinyooshe dhiraa zako mbili. Imbisata alkalbi, kama mbwa anavyonyoosha. Kuna baadhi ya watu wanaposujudu, husujudu huu mkono anaweka, kisha huu unalala hivi. Kama mshawahi kuwaona hao watu, yani amesujudu lakini mikono yote imelala. Wakati mtu anatakiwa asujudu hali ya kuwa mkono umefanya nini? Umeinuka. Yoyote mwenye kusujudu ikiwa mkono umelala hivi, anajifananisha na mbwa. Na leo tupo wengi twajifananisha na mbwa. Hii yote ni kuonyesha mwanadamu ana thamani kubwa, kuonyesha huyu mwanadamu ana heshima kubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Hafai kufananishwa na kitu ambacho hakina akili. Hafai kufananishwa na kitu ambacho hakina heshima mbele ya watu. Leo mnyama anapotaka kumpanda mnyama mwenzake, anaweza kuangalia kama kuna watu kweli. Mzee punda, mzee ng'ombe ama mbuzi wapo mbele yako na kumejaa watu. Anapotaka kumpanda mwenzake uangalia kuna nani ndo apande? Haangalii. Lakini jiangalie wewe mwanadamu, wakati ule unamhitaji mke wako, huwa unafanya nini? Lazima mtafute sehemu ya kujistiri na kujificha kwa ajili ya kwenda kufanya tendo lile la ndoa, na ni halali kwako. Lakini utakapolifanya mbele ya watu, ina maana heshima hauna, ule ubinadamu kwako hakuna. Lakini haya ndiyo leo yanayofanyika. Haya ndiyo mambo ambayo leo tunayoyashuhudia katika jamii. Mwanadamu anakosa heshima, anakosa nidhamu na adabu, anamgamisha mtoto wa watu kwenye ukuta, anamgamisha mtoto wa watu kwenye mabati, anampa maneno, anamtongoza. Tayari pale we moja kwa moja heshima hauna. Kwa sababu kama yule binti umempenda kweli na wataka kumuoa, haujui wazazi wake. Watakiwa uende kwa wazazi, uende ukazungumze. Kama una ujasiri na uwezo huo, tuma wazee uende wakazungumze. Lakini leo kwamba mwanadamu heshima aliyopewa na Allah ameiweka chini, anakwenda mpaka mtoto wa watu leo anamjaza mimba. Kisha mzazi na yeye inafikia mahala anakosa uvumilivu. Shekhe, anachokifanya ni nini? Nani mwenye mimba hii? Ni fulani. Rudi huko huko, sikutaki, nenda mwana kwenda, mwana wa haramu wewe. Yani anamrudisha akaendelee kufanya zinaa. Na haya ndiyo matatizo ambayo yapo. Na wengine hufanya makosa kabisa, huona ndiyo sawa, twende ukanipeleke. Ni nani huyo mwana haramu?
Akifika ni huyu fulani, aitwa shekhe bwana. Shekhe bwana, huyu amemtia mimba huyu. Kwa hiyo mimi naona hapa hakuna kupoteza, nataka hawa waozeshwe. Na shekhe naye ashapewa 5,000 pale. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Shekhe huyu ana mimba shekhe, vipi unamuozesha huyu binti? Mwanadamu Allah kamuheshimisha, Allah kamtukuza, hatakiwi kujidhalilisha, kujifanya kiumbe duni, kiumbe ambacho hakina maana. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 822. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1042. Wapenzi katika imani, nikiangalia wakati sio rafiki tena, itabidi nikomee hapa insha Allahu Taala. Ila wasia wangu, mwanadamu ni kiumbe bora sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote ambacho unahisi utakapomfanyia mwanadamu mwenzako kitapelekea kuzorotesha na kuishusha heshima yake, unatakiwa ujiepushe kwa kuheshimu maneno ya Allah jalla fi ula, walakad karramna bani adama, na kwa kuheshimu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wallahi naweza kutoa mfano mmoja tu. Nimetangulia kusema hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu liman lillah, ukamilifu ni wa Allah. Kuna mabosi hapa wameandika wafanyakazi. Bosi wewe hauwezi kupiga hatua kibiashara, lazima ushirikiane na mfanyakazi wako. Hata kama kabila lake unalihisi ni duni, hata kama kabila lake unaliona halina maana mbele yako, wakati kabila lile lina maana kubwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Allah anasema nini? Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu, enyi watu tumewaumbeni kupitia kwa mwanamke na mwanamume ambaye ni mzee Adam na mama Hawa. Lakini Allah akajalia mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, lengo litaarafu, mjuane tu peke yake. Kisha Allah mbele akasema nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu. Sasa hata kama unamuona hili kabila lake ni katika yale makabila kwangu hayana thamani, usimdhalilishe mbele ya wafanyakazi wenzake. Mwanadamu yule hajakamilika, amekosea kazi yako kuifanya vizuri. Leo inafikia mahala kuna mabosi wana mikono ya haraka kuwapiga wafanyakazi wao. Leo inafikia mahala kuna mabosi wanawatukana waume za watu, baba zake watu. Yule unayemtukana na kumwaibisha, yule unayemfedhehesha ukaona hana thamani, ana mtu nyumbani anamuita mume wangu, ana mtu nyumbani anamuita baba, ana mtu nyumbani anamuita mwanangu. Tuwekeni ubinadamu mbele, tuacheni ubinafsi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai ar-rashidin minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.